Huenda ule muunganiko wa Samia Kings umezaa jambo, umezaa mambo. Of course tulishuhudia kwenye majukwaa ukiendelea kutoa burudani katika majukwaa ya kisiasa, lakini leo hii wametuita wana jambo lao. Ni jambo la namna gani? Niko na my brother Chege, niko na my brother Madee ambao wanaunganisha muunganiko, lakini kuna mwingine hapa sasa sijui atakuwa ni Samia Kings ama vipi? Brother, kwema?
Kwema kabisa, mambo vipi?
Watanzania wakufahamu kama nani?
Bana, mimi naitwa Mwagama aka Nzota.
Okay.
Yes.
Nzota, kwenye hili la leo unahusika vipi na kuwaunganisha hawa Samia Kings?
Hawa mablaza bwana, tumekuja na bidhaa zetu, tumeshirikiana kufanya biashara ya pamoja ya vitasa janja.
Okay.
Yes, ya vitasa janja. Kwa hiyo tume collaborate, tumeangalia, tukasema ngoja tu.
Ni aina ya biashara mliwahi kuiota? Ni mwamba alikuja na idea ama ikoje? Na nyinyi mmeinvest kipi? Ni nguvu, muda ama brand zenu?
Kwenye kuinvest hapo inabaki kwetu sisi, lakini sisi tunaangalia fursa. Inapotokea fursa tunaiangalia na ukubwa gani, tunaweza tukiingia tutapata hasara gani au faida gani. Kwa hiyo tulivyoletewa wazo la hivi vitasa janja, tuliona sio wazo baya, ni wazo zuri na ni biashara mpya. Ingekuwa ni biashara ya mchele tungeona watu washauza sana mchele, lakini vitasa hivi hapa imekuwa ni biashara ambayo ili tumotivate kuingia kwa sababu ni biashara mpya kwa hapa Dar es Salaam Tanzania, ni biashara mpya. Na mimi nimeshawishika mapema sana kutumia. Nimeweka nyumba yangu nzima vitasa hivi, nimeona faida yake, na kitu ambacho naweza kuambia watu ni maisha danger sana kuishi bila vitasa hivi, kwa sababu uingiaji wa ndani ya nyumba kwa mtu ambaye hana access ya kuingia ni mgumu sana, na ni rahisi sana kama una access ya kuingia. Na vina ulinzi wa hali ya juu, vina kamera, vina option nyingi za kuingia ndani. Unaweza kutumia funguo, unaweza kutumia fingerprint, unaweza kutumia kadi, unaweza kutumia Face ID, unaweza kufungua mlango nyumba ipo Tabata, wewe upo zako mjengoni pale Clouds, unafungua Tabata.
Okay.
Yes, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri watu waelewa na wanaojenga nyumba za kisasa wanahitaji sana vitasa hivi.
Upande wenu nyinyi asilimia zikoje?
Maskini peke yake ndio huwa anatangaza mshahara wake hadharani. Yeah. Huwezi kutangaza, mtangaza mshahara ufa maskini. Yaani wewe unatakiwa ufiche mali zako ili ziendelee kuwa nyingi. Ukizitangaza sio unazihesabu, afu anzilia timing. Kwa hiyo mimi siwezi kusema.
Okay.
Yeah.
Na kiuhalisia ndo mmeanza hapa, ina branches zozote ama vipi, na inajiendeshaje?
Branches ziko tatu, kuna Dar es Salaam kama makao makuu, kuna Arusha na kuna Dodoma.
Okay.
Yeah.
Umo kwenye hayo maduka ni nyinyi mnakuwa ile full time au mnawacha watu watendaji kwenye hizo kazi?
Sasa tukiwepo sisi wengine watakula wapi mjomba? Kuna watu wanafanya hivyo vitu na sisi tunaendelea na kazi zingine. Mfano sasa hivi tupo hapa tunapiga ma interviews hapa. Kazi zingine ujue zinalala huko. Inabidi tupige interview tuondoke tukafanye kazi, mambo mengine ambayo tumeacha hapa sasa watu wengine waendeshe. Yes.
Na kwa kumsaidia mtu muunganiko na Madee kwenye majukwaa ya kisiasa ndio umeleta hili ama kama alivyosema lilikuwepo before?
Ni kwa mimi na Madee hujaanzia hapa, haujaanzia kwenye majukwaa ya kisiasa. Umeanzia mbali sana. Tip Top na TMK ni watu wa mbali sana. Kuna kina Babu Tale na Fela huko nyuma huko. Kwa hiyo usiseme ni majukwaa haya ndio yametuunganisha. Sisi ni Mungu ndio ametuunganisha. Yeah.
Safi. Tarudi kwako, nipige na my brother Madee. Tunajua kwenye upande wa biashara kidogo huko kuna biashara tunasikia za magari na nyinginezo. Uliona fursa gani kwenye kuinvest kwenye hii biashara?
Kwa sababu ni wazo jipya. Unajua bwana, mtu akija na wazo jipya au biashara mpya ni rahisi sana kushawishika, kama alivyokuambia Chege. Ingekopo labda kaja na biashara au wazo la kuuza vitumbua, ningesema mbona mama Mwajuma anauza vitumbua na mbona hajafanikiwa, au mama nani. Kwa hiyo hili ni wazo jipya, sijawahi kugundua hichi kitu. So alivyokuja na hili wazo miaka miwili iliyopita, sisi tukalikubali haraka haraka, na ndio maana umeona mwaka huu tumeweza kulifanya kwa nguvu zote.
Okay. Na soko lake ulilichungulia ama mlipata wataalamu kama hivyo ambao ndio mnafanya nao kazi?
Na ndio maana nilikwambia tumeanza toka miaka miwili iliyopita. Kwa hiyo tulikuwa tunaendelea kufanya survey, tunaangalia aina ya wateja ambao tutakuwa tunawauzia. Tumelenga sana kwenye nyumba za watu wa kawaida, lakini nguvu kubwa sana tunaitaka kwa watu wenye mahoteli. Watu wenye mahoteli wale vitawafaa zaidi. Haitakuwa tena na ile nimerudi nimeenda tena reception sijui kuchukua kadi. Hapana, ina maana mimi niko kwenye simu yangu tu nabonyeza, au naenda pale mlangoni nabonyeza naingia. Kwa hiyo tumelenga sana kwenye mahotel, Majumba makubwa makubwa. Pia tunatamani tuwe tunadili na watu wa kawaida, lakini mlengo wetu mkubwa kiukweli kabisa sisi tunatamani watu wa mahoteli waelewe hii elimu, then waanze kutumia, wataona faida yake. Nadhani hata yule tajiri au mwenye hoteli au mwenye hiyo ofisi anaweza akawa yuko nyumbani, lakini akafahamu leo watu wake wangapi wameingia kwenye ile hoteli yake, na wala asihangaike na yule mhasibu wake, anakuwa anafahamu tu.
Okay. Ala kwamba Chege na Madee wamekuwa wauza vitasa ni kitu kitawafikirisha.
Ndio vizuri, kwa sababu ndio kitu ambacho tunakitaka, kwa sababu unapozungumzia bidhaa yetu ina maana ndo tayari wewe ushaisikia na unaendelea kuipromote. Kwa hiyo iko ndio kitu kizuri. Mimi leo mtu akiniita Madee Vitasa nitafurahi kinoma, na hata Chege nafikiri Nzota pia atafurahi, kwa sababu tayari unanisifia kwenye kile kitu ambacho nimekuja kukitangaza kinachoniingizia hela. Ila ukiniita Madee mjinga, Madee nini, hapo nitakudoubt na mwisho wa siku tutaanza kugombana.
Okay, katika biashara zako zote zinaendelea na nyingine pamoja na hii au hizo nyingine sasa umesimamisha ili ufocus na hii na biashara ya muziki?
Huwezi kuwa na biashara moja kama kijana ambao uko macho, nafikiri unatakiwa kuwa na vitu vingi tofauti tofauti. Mahitaji yamekuwa mengi sasa hivi, tumekuwa wazazi, tunalea watoto, wazazi wetu pia nao wanahitaji kutoka kule ambapo walikuwepo, maisha mengine. Kwa hiyo nahitaji nifanye kazi nyingi, biashara nyingi, ili niweze kufanikisha ili ambalo nimetamani nilifanikishe, watoto waishi vizuri, wasome vizuri, mimi mwenyewe niishi vizuri. Yes, kwa hiyo lazima biashara ziwe nyingi nyingi. Kwa hiyo zile biashara ambazo unazifahamu za Madee au za Chege haziwezi kufa, zitaendelea. Tume add biashara nyingine ambayo ni vitasa, basi inaendelea. Unaweza pia tukakuita siku nyingine tunauza maji. Yeah.
Okay, hii ni biashara ngapi kwa upande wako
Kwa haraka haraka nadhani
ambazo ziko hai mpaka sasa hivi?
tatu.
Okay.
Yeah, tatu. Mziki, magari, vitasa.
Ile gari uliposti juzi ilikuwa ni biashara ama ilikuwa ni gari kweli?
Ile ni gari tu ya kutembelea ile sio biashara ile.
Range Rover ile.
Yes.
Majukwaa ya Samia haya.
Yes.
Okay, kwa unaweza kuwa unajivunia kumbe kuna baadhi ya vitu tukia muziki na maisha mengine vinaendeleza kabisa.
Yes, mziki ni biashara kubwa, dunia nzima inafahamu mziki ni biashara kubwa. Ukiwa hauna uwezo wa ku manage kile kipato chako, ndio mwisho wa siku utakuwa unaishia kuwalaumu watu. Lakini ukiwa una manage vizuri hela zako unazozipata kwenye music, nafikiri huwezi kulaumu watu. So mimi nimeanza kuimba mziki miaka mingi sana. Hivi kweli leo mtu atashangaa mimi kuendesha gari ya namna ile? Huyo nitamwona mjinga sana. Yaani nisingekuwa na gari ya namna ile, basi mimi ndo ningekuwa mjinga. Au Chege asingekuwa na gari ya namna ile angekuwa. Yaani kwa nini anionekane kwamba gari ni kitu kikubwa sana kwa mwanamuziki?
Sasa nyinyi mmepiga majukwaa, mmepiga event kama kadhaa hapa hivi, alafu Chege pap nyumba, tumeona tena naye gari, magari makali, inafikirisha.
Majukwaa tumeanza kuimba muda sana, mbona
Haya, hii ya toka mmekuwa Samia Kings ndio itaweza kuwashtua watu.
Sasa Samia Kings bwana, kweli bado hayo mafanikio ambayo nadhania wewe hatujayaweka pale, kwa sababu sisi kwa sasa hivi tupo kwenye kumsupport Mheshimiwa Rais, kuwaonyesha wananchi ambayo imefanyika. Hivyo nafikiri watu wanawaza kwa mtindo mwingine kabisa kwamba tupo pale kwa sababu kuna hela au kuna nini. Sisi tuna support maendeleo ambayo wananchi wote wanatakiwa kuyaona, tunayasema, tunatoka hadharani tunayaongea ili watu wayaone, waone vile vitu ambavyo vinafanywa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo hivi vitu wanavyoviona si nyumba Chege kajenga si miaka 10, si 15 iliyopita. Mimi nyumba nimejenga si miaka 15 iliyopita. Magari tunaendesha toka tuko machalii. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu hivi. Hivi vitu ambavyo wanaviona sasa hivi sisi tunapendezwa na hii awamu ya sita. Ndio maana unaona tunajitoa, tunafanya hivyo vitu, lakini sio kwamba tunapata mapene kiivo. Yeah.
Safi, kabla sijaenda kurudi kwenye biashara ya magari nimalize naye kabisa. Umeonesha unachukia waandishi tukiweka maiki kwa ma brothers ambao kidogo kimaisha wameyumba na walikuwa wanafanya sanaa ya muziki, inaonekana kama tunawachoresha. Ile opinion yako ambayo pia wengine wakawa wanapingana nayo, unaweza ukaielezaje?
Nilikuwa najaribu kuwasaidia baadhi ya marafiki. Nimejaribu kutumia jina la wale ambao niseme ni Q Chief pamoja na Jose Mtambo, kwa sababu ndio hivi karibuni waliapia kwenye hizo interviews. Lakini wako wengi sana wanamuziki wa namna ile, wakipewa maiki wanakuwa wanaongea vitu ambavyo unajua kabisa da, huyu mwana anapoteza. So nilikuwa natamani mwanahabari yeye amuonee huruma yule, kwa sababu anapompeleka hewani kwa vitu kama vile ambavyo anaviongea anazidi kumfanya Anachoreka, afu unakuta labda ana watoto yule, ana wazazi, unakuta mbona mwanangu anaongea hivi au mbona babangu anaongea hivi. So nilikuwa natamani nyinyi kama nyinyi, najua habari yenu, nyinyi habari kwenu chochote kile ni habari, lakini pia kuna ule uungwana wa kulindana. Unajua kabisa Chege mbona anatoa boko, anasemaje hivi, mbona hii lugha haijapendeza hivi, zima maiki, achana nayo, au kwenye editing zako nini usiweke kile, umsaidie yule. Lakini kwa sababu
Sio kwamba wakiwa free vile ndo watu wanaweza wakawapa msaada, unakuta mwingine
sasa msaada hauwezi kuwa vile wa kuchoreshana. Msaada ushajua vile, nipigie mimi simu bwana, jana nimeenda kwenye kumfanyia interview Jose Mtambo, au nimeenda kumfanyia interview Maarifa, mbona anaongea vile, hebu kaa naye msikilize. So mimi naweza nikamsikiliza and then nikaja huku nikawaambia wanangu katika njia nzuri tu, jamani, Maarifa sasa hivi hayuko sawa kichwani, hebu tujaribu kufanya. Lakini ukija hadharani kule kuna maadui zake. Kuna wabaya wake kibao ambao walikuwa wanamsubiria kwenye 18 kama hizo. Tayari umeona. Kwa hiyo tujaribu kuwastiri tu washikaji. Sema ndio hivyo, wana wenyewe wanakuwa hawaelewi kama wanasaidiwa. Mwisho wa siku wanaona kama vile umeenda umemsema ananinyima mic. Hapana, tunajaribu kukufanya wewe uendelee kuwa bora. Mimi kwa mfano Jose, mimi sijamsikia miaka mingi sana. Kwa hiyo nilikuwa naamini yuko bora, yuko kwenye maisha yake ya kawaida. Lakini ile interview imenifanya nigundue kwamba da, hayuko bora, ana shida. Lakini nilipaswa yule mwandishi ambaye kaenda na mic pale angezima mic afu angetafuta rafiki zake, bwana mshikaji wenu bwana hayuko sawa, hebu kamuoneni, kuliko kuweka vile kumcholesha. Mbaya zaidi anakata vile vipande ambavyo anajua kabisa hivi namcholesha kabisa. So hiyo ndio ilikuwa concern yangu mimi. Sikuwa na nia mbaya, nilikuwa nataka tu watu wafahamu kwamba wanatoa boko kupita kiasi. Wako wengi sana, siwezi kuwataja tu.
sawa. Nyumba uliojenga umetia vitasa hivi.
Yeah. Yeah, why not?
Nyumba ile ina milango kama mingapi?
Ina milango 1 2 3 4 5 6 7.
Milango 7.
Yeah.
Na kitasa kimoja hapa kama kinauzwa bei gani?
490,000.
Kwa vyote vimekaa humo.
Yes.
Hongera sana.
Asante sana.
Ile ni nyumba yetu ya ngapi?
Najua mimi na familia yangu. Yeah.
Ile Yasini alipiga pale linki kama mtoto kakataa nyumba hivi.
Ni maisha tunayoishi yale. Yeah.
Kwa kitu siku moja tulizungumza ukasema namna unavyomlea mtoto wako ni tofauti. Kuna muda hata akienda shuleni na nyumbani hajioni kama mimi babangu Chege nini, akajiachia kana kwenye mazingira yale ilikupa moyo kuona kwamba kumbe mwanangu hapendi vitu vya hivi vya hivi, anapenda vile.
Nafikiri ni Mungu yule, ni Mungu amemwelekeza, kwa sababu kuna watoto wako chini ya pale wanapenda vitu vikubwa sana, lakini yeye kaonyesha kitu tofauti. Yaani hata mimi mwenyewe sijategemea kitu kama kile. Yeah.
Okay, ili nilomuuliza Madee kuhusiana na kuwa Samia Kings, maendeleo yenu yameonekana pop kwa ukubwa zaidi. Watu wakiuliza maswali unaweza ukawajibu.
Sasa maendeleo kuwa makubwa au kuwa madogo ni mtu yeye anavyoamua tu yeye kusema, kwa sababu mimi wewe huwezi, mimi ukiniona wa rangi nyeusi hivi sijai kuwa blue. Sasa hayo maendeleo si unakuwa umeona wapi? Sijaonyesha popote kwamba nina maendeleo makubwa au madogo. Kazi nazifanya kila siku, sijawahi kuacha kuwa sio mfanyakazi bora, mimi nafanya kazi kila siku. Sasa mtu akishangaa kwa mwezi mmoja kwamba nimekuwa na maendeleo makubwa, kwanza utanitajia nini yani ambacho mimi sijawahi kuwa nacho? Kila kitu mimi ninacho. Sasa ikiwa tunafanya kazi alafu hatutakiwi kupata, hiyo itakuwa inasikitisha sana. Mtu anayefanya kazi anatakiwa apate, na siku zote mtu anayefanya kazi kwa bidii anapata. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho tunakipata. Isije ikawa kwamba hawa wanafanya hivi ndio maana wanapata hela. Fanya kazi hiyo, yani fanya kazi yoyote, watu waseme unafanya kazi unapata. Usikae unasema wale wanapata, kwa nini wewe usipate? Takiwa wote tufanye kazi tupate riziki. Hii ni riziki, unajua eh? Tunavyofanya kazi kama hivi tunatafuta riziki ya familia zetu na sisi wenyewe kuendelea kimaendeleo. Yeah.
Wakati nimeuliza muunganiko wenu na Madee ukasema ulianza kitambo, Babu Tale, Fela. Hali ya Fela ikoje sasa hivi?
Mwenyezi Mungu anasaidia.
Okay, mmejaribu kuonana naye hivi karibuni, mnazungumza?
Haiwezi kuwa sio hivyo, lazima iwe hivyo. Yeah.
Sawa, nikushukuru sana.
Shukran sana.
Asante.